Hivi ulishawahi kusikia habari ambazo zinamhusu mchezaji wa timu ya taifa ya Colombia aliyejifunga goli katika kombe la dunia lililofanyika nchini Marekani na mwisho wa siku alipigwa risasi? Sasa hii leo Bongo Super Media tuko hapa kuichimba kwa kina historia ya mchezaji huyo ambaye alijifunga goli kwa bahati mbaya, lakini malipo yake yalikuwa ni uhai wake. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Andres Escobar Saldarriaga. Alikuwa ni beki wa kimataifa wa Colombia aliyejulikana kwa nidhamu, upole na uongozi uwanjani. Beki huyu alizaliwa mnamo tarehe 13 Machi ya mwaka wa 1967 mjini Medellin nchini Colombia. Umaarufu wa beki huyu ulitokana na kucheza kwa klabu ya Atletico Nacional ambapo alishinda kombe la Copa Libertadores mnamo mwaka wa 1989. Pia alicheza kwa mkopo katika klabu ya Real Valladolid iliyoko nchini Uhispania. Beki huyu jina lake lingine la utani ama nickname alijulikana kama El Caballero del Football, yani mwanajentlemani wa soka, jina lililoashiria utu wake safi na nidhamu yake tofauti na wachezaji wengine waliokuwa wakihusiana na mitandao ya madawa ya kulevya wakati huo. Kwa maana mchezaji huyu Andres Escobar alikuwa ni mtu safi, mpole, asiyekuwa na makuu, ndio maana akamtungia jina hilo. Alikuwa ni mtu ambaye hana shida kabisa. Tuangaze maisha yake binafsi. Escobar alikuwa na mchumba aitwaye Pamela Cascarado ambaye alikuwa daktari wa meno. Walikuwa wamepanga kufunga ndoa baada ya kumalizika kwa kombe la dunia la mwaka wa 1994, lakini hakuwa ameoa rasmi, bali alikuwa na mchumba tu, wala hakuwa na watoto wakati wa kifo chake. Ajulikana kama kijana mnyenyekevu, mwenye heshima na mfano bora wa nidhamu kwa vijana wa Medellin nchini Colombia. Sasa wacha twende tukaangaze tukio zima lilivyokuwa katika michuano ya kombe la dunia mnamo mwaka wa 1994. Colombia iliingia katika kombe la dunia la mwaka wa 1994 nchini Marekani ikiwa na matumaini makubwa. Timu hiyo ilitajwa na wachambuzi kama moja ya wagombea wa ubingwa. Hata gwiji wa zamani wa soka ambapo kwa sasa ni marehemu Pele alitabiri kuwa ingeweza kushinda kombe la dunia timu ya Colombia kutokana na vipaji vikubwa walivyokuwa navyo. Hata hivyo, mambo ya kwenda kama walivyotarajia. Katika mechi muhimu dhidi ya Marekani iliyopigwa mnamo tarehe 22 Juni ya mwaka wa 1994, Escobar alijaribu kuokoa mpira wa krosi, lakini kwa isivyo bahati ule mpira aliuzuia kwa mguu wake na moja kwa moja ulielekea golini na goli likaingia. Hivyo katika mchezo huo Colombia ilipoteza bao 2-1 na ikatolewa mapema sana katika hatua ya makundi, kitu ambacho kiliwauma watu wengi kweli kweli. Mashabiki na hasa magenge ya madawa ya kulevya yaliyokuwa yameweka mabilioni kwenye kamari, kosa hili liliwachoma sana. Watu walikuwa wameweka fedha nyingi kweli kweli katika mechi hiyo wakiamini kwamba Colombia itashinda, alafu inatokea mtu amechomesha. Sasa tuangaze mauaji yake yalikuweje. Mara baada ya timu ya taifa ya Colombia kutolewa, moja kwa moja wachezaji walirejea nchini kwao Colombia. Hivyo baada ya kurejea nyumbani, Escobar alijitokeza hadharani akiwataka mashabiki wasipoteze matumaini akisema, na nukuu, "Tafadhali hebu heshimuni maisha kwa sababu ni mpira tu," mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno yake akiwaambia baadhi ya mashabiki ambao tayari walikuwa wameshachukizwa na matokeo ambayo hayakuwapendeza kutokana na kitu ambacho waliamini wao ni uzembe ambao waliufanya Escobar mpaka akajifunga bao hilo ambalo likapelekea timu ya taifa ya Colombia kutolewa katika michuano ya kombe la dunia iliyofanyika nchini Marekani mwaka wa 1994. Lakini ilipofika usiku wa tarehe 2 Julai ya mwaka wa 1994 pale Medellin, huyu Escobar akiwa amekwenda katika klabu moja ya usiku itwayo El Indio Discoteca, alipishana na kundi la watu waliomkejeli kwa bao lake la kujifunga, wakaanza kumkejeli hadharani. Hivyo basi, kutokana na kundi kubwa lilikuwa likimzonga, moja kwa moja Escobar akaamua kutoka ndani ya klabu hiyo Na akaanza kuondoka kwenda katika maegesho ya gari. Humberto Munoz Castro, mlinzi wa ndugu wa bosi wa madawa ya kulevya, alimpiga risasi 6. Huyo ndio mwamba ambaye alimuua, anaitwa Humberto Munoz Castro. Alimpiga risasi 6 bwana Escobar mara baada tu ya kumuona na kwenda katika maegesho ya gari kuchukua gari lake aondoke. Kila risasi ilipigwa huku akihesabiwa kwa sauti neno goal, ishara ya kejeli ya bao alilojifunga. Escobar alifariki hospitalini saa chache baadaye akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 27 tu. Hakika moja ya tukio ambalo Wakolombia wengi hawawezi kulisahau ni tukio la huyu shujaa wa timu ya taifa ambaye hakutegemea mambo ambayo yalimkuta, licha kuwa alikuwa na sifa nzuri na mwenye heshima, lakini hakuna namna, watu waliamua kufanya kile kitu ambacho wao waliona ni sawa. Sababu za kuuawa. Kwanza kabisa, kamari za magenge ya madawa ya kulevya. Watu walipoteza pesa nyingi baada ya Colombia kutolewa. Kwa maana yake wale wazee wa kubeti, wazee wa kuwekeza waliweka mpunga mrefu kweli kweli. Na kama ambavyo nafahamu kwamba wauzaji wa madawa ya kulevya wao wanakuaga na fedha nyingi, hivyo wakiweka mzigo wameweka mzigo kweli kweli. Sasa mtu akajifunga. Hiyo ni sababu namba 1. Lakini pia hasira ya taifa. Bao la kujifunga liliweka lawama zote kwake, japo lilikuwa kosa la kawaida la mchezo. Watu pia walikuwa na hasira naye. Mtu kapoteza pesa, lakini pia mtu kasababisha taifa litolee mapema. Hakika watu walijawa na sumu. Lakini pia sababu ya tatu ni vurugu za Medellin. Wakati huo mji ulikuwa katikati ya vita vya magenge ya Pablo Escobar na wahalifu wengine. Hivyo pia alivyokutana na watu hao tayari wameshavurugwa, wakajumlisha na makosa mbalimbali aliyoyafanya, wakaona kabisa hii imeshakuwa ni shida, bora tu wamuondoe. Athari na urithi wake bwana Escobar. Kifo chake kilitikisa dunia nzima. Zaidi ya watu 50,000 walihudhuria mazishi yake pale Medellin. Muhusika mkuu Humberto Munoz Castro alihukumiwa kifungo, ingawa baadaye aliachiwa mapema kwa msamaha. Andres Escobar alibaki kuwa ishara ya jinsi siasa, uhalifu na soka zilivyogongana Colombia. Uwanja na kumbukumbu nyingi za soka nchini Colombia zimepewa heshima kwa jina lake. Tunamaliza kwa hivi. Kifo cha Andres Escobar kiliashiria kipindi cha giza kwa soka la Colombia. Ingawa alikuwa ni kijana mwenye heshima na mfano wa nidhamu, alikumbwa na hasira za taifa na mitandao ya uhalifu. Leo hii anakumbukwa kama shujaa asiye na hatia aliyelipia gharama ya vurugu na tamaa za kijamii. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndiyo historia fupi ambayo inamhusu Escobar, mwamba ambaye alikuwa akikipiga katika timu ya taifa ya Colombia. Alisifika kwa nidhamu yake kubwa, lakini mambo kwake yakaenda kombo. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.